Bwana, mambo vipi? Naangalia Mido Focus TV. Kwa leo tumekuja Uswahilini kabisa, kama unavyoona hata mandhari yetu tulipo, tumekuja kumtafuta msanii wa muziki wa Singeli anaitwa Chidadi Traveler. Ndio tumeingia maskani kwake, tumtembea kama unavyoona na waoni wake tupo. Bwana, mambo vipi?
Bwana kama kawaida, si
Mishe zinasonga huko.
kama kawa mzee wangu.
Bwana, tuna maswali kadhaa ambayo mimi kama Mido nahitaji kuyafahamu kutoka kwako na mashabiki wako pia ambao hawezi kuja kukuuliza wewe, ambao nafasi hiyo nimeipata mimi, naweza nikauliza kwa ajili yao. Bwana, mziki wa Chidadi ulianzia wapi?
Da, mziki kama mziki mwanangu ulianzia mbali sana toka nasoma, au sio? Yaani toka nasoma nipo sikosei kama nipo kidato cha pili. So unajua nilianza kupenda mziki wa singeli, nikaanza kuimba katika vigodoro nini fresh, si unajua zile. Ya, mpaka nafika form 4 namaliza shule. Nilikuwa nasoma Kibaha Membe Saba, au sio? Nilipotoka Kibaha nikaingia Dar, nilipofika Dar kweli nikawa naimba mziki nini, waone waka appreciate mwanzo mwisho, nikawaelewa, waone wanakubali nini baridi, ndo nikaanza kuingia studio baridi. Yani mziki umetoka mbali, yani toka nipo shule naanza kuimba mziki huu unaosikia wewe. Na kikubwa mno ambacho kilichonivutia kuimba mziki huu ni Konola Jini. Ya, Konola Jini, yani muda ule pale kipindi anaimba yeye mziki, mimi nilikuwa napenda sana staili yake anaoimba, si unajua zile. Kwa hiyo mimi nikapenda staili yake, nikawa naimba anavyoimba yeye vile vile, yani mpaka leo mnavyoniona mimi naimba kama Lajini. Si unajua? Mpaka leo mimi natia muziki baridi kama unavyojua mwana.
Bwana Chidadi, katika ngoma zako naweza nikasema hata nusu ya ngoma zako ama nusu na robo, naweza kusema hivi ni ngoma zako kadhaa tu ndio huwezi kukuta hamna jingo ya New Star Record. Je, kuna ubia wowote ama ni management yako ama kuna kitu gani ambacho kipo kati yenu, kati yako wewe Chidadi na New Star Record hapo kati? Naomba tufahamu.
Pale New Star Record yani kama yani tuseme kama mwanangu tu, tunajua ni kama appreciate kwamba mwanangu huyu nikifanya naye kazi tutapanda ngazi fulani, yani ndio ngazi tulikuwepo tutapanda, si unajua zile. Kwamba yeye mwenyewe anikabili hivyo kwamba mimi mwanae nitafanya kazi fresh tutatoka, si unajua zile. Ya one day tutatoka, tutafika sehemu ambayo tunaitaka. Hivyo yani kwamba hamna ubia wote wala nini, ila tupo tu kama washikaji nini na tunafanya kazi fresh, haina uchawi wowote yani.
Mzee Chidadi, wiki kama 3 au 4 nyuma nilikuwa maeneo ya Goms na Bob Kijino, na akanielezea tofauti ya kwake yeye na wasanii wengine kwamba yeye akaniambia ana kipaji pia cha kutunga, yani anaweza kuandikia wasanii hata Bongo Flava pia anaandika ngoma zake, anaweza kuandikia wasanii wa Singeli, yani ukiachana na muziki pia anaweza kuandika ni, na anauza ngoma zake. Je, tofauti yako wewe Chidadi na wasanii wengine ni ipi mzee? Unaweza tukaifahamu?
Tofauti yangu mimi na wasanii wengine ipo vipi? Kwamba wasanii wengine huwa sometimes msanii akishajiona mkubwa huwa anajisikia sana, si unajua zile. Huwa sometimes kwamba akijishajiona mkubwa huwa anajisikia sometimes hata wauni nini wanawakataa, si unajua. Ila tofauti yangu mimi kwamba mimi mtu yoyote naishi naye, naishi maisha yote, naishi yani naishi popote unapotaka wewe mimi naishi, si unajua zile maisha yote mimi naishi. Ya, ndio tofauti wangu mimi na wasanii wengine wote. Kutoka na wasanii wengine wa maisha mengine hawaishi, ila mimi maisha yote naishi, unajua wewe yani. Kwamba maisha ya shida, maisha ya raha yote mimi naishi. Yaani maisha popote mimi naishi. Ipo hivyo mwanangu.
Na kuna swali moja kidogo linaweza likawa tatanishi, sijui kwa upande wako litakuwa vipi. Bwana, machizi wana namba zao, yani. Unajua ukija mtaani wauni wana namba zao, yani kama unaweza ukaja ukakuta 32, 55, unajua namba zipo kibao. Na watu wanatoa mpaka matisheti kibiashara, unajua kuta msanii huyu ana t-shirt zake, ana t-shirt zake. Wewe upo upande gani wewe kama wewe Chidadi? Je, una logo yako wewe kama wewe ama una upande, upo upande upi wewe kama wewe, unasimama sehemu ipi mzee?
Mimi kama mimi na logo yangu sema bado sijaitoa ile logo kwamba bado haijachapishwa t-shirt chochote, yani haijafanywa kazi yoyote, ila mimi logo yangu kama logo yangu ninayo. Ile inaitwa Bongo So Beach.
Au sio bwana? Bongo sio beach. Popote, yani muda wote, masaa yote inaweza ikatoka. Mimi ndo logo yangu Bongo sio beach. Ila kwa upande huo mwingine baridi, ila mimi na logo yangu Bongo sio beach.
Bwana, mimi ni meneja sasa, kwa sasa hivi ni meneja. Nataka kukusimamia wewe Chidadi. Je, kuna uongozi wowote naweza nikaufuata kuongea nao ama ni tayari una management yako? Mfano mtu anataka kutokea, anataka kusaidia wewe, una uongozi wako tayari ama kuna utaratibu gani ambao unaweza ukafuatwa kama mtu kaelewa mziki wako wewe anataka akupeleke mjini mzee?
Kwa mimi sasa hivi sina management wala uongozi wowote, kutokana na mimi sasa hivi najisimamia mwenyewe kwamba niende studio gani nikarekodi au niende wapi nikarekodi, yani popote mimi sasa hivi nipo mwenyewe kama mwenyewe. Yani kifupi, kwanza mameneja yangu mimi sasa hivi ni wauni, si unajua zile kwamba muuni ka appreciate bwana, tuende studio tukarekodi fresh, si unajua zile. Kwa hiyo yani uongozi wote sasa hivi mimi sina. Ya kama atatokea meneja yoyote fresh, mimi nitamsikiliza vipengele vyake, tutajua tunafanyaje, kwa sababu mambo ni ya private, si unajua zile mambo ya kuongea kwamba tufanye kazi fulani fulani fulani, mambo ya private.
Bwana, katika muziki yenu wasanii wa Singeli mnakutana na changamoto kibao. Je, tunaweza ukatuelezea changamoto hata mbili ama tatu ambazo wewe kama msanii unakutana nazo Chidadi ukiwa mtaani kwako kama huko Swahilini hapo? Leo nimekukuta.
Changamoto ya kwanza ambayo nilikutana nao mimi, kwa mfano kwamba unaenda kwenye show, ukimaliza show upo na wanao nini, huwa wanatoka nini, si unajua zile wanatoka mazingira yao nini, maisha gani, maisha ya kuleta noma, si unajua zile. Ya hiyo changamoto ya kwanza. Unaweza ukapointiwa kwamba msanii ndio umehamasisha kwamba watu wafanye mazingira yale wanaofanya wao. Pia changamoto ya pili ambayo nilipata mimi katika mziki wangu, kwamba siku moja tulienda kwenye show wapi huku Mwanalumango Isanga. Ya tulienda kule kwenye show, dakika ya mwisho watu wakaleta noma kule kwenye show, tukawa sisi tukaonekana sisi tumeenda kuleta miausho kule shamba, au sio? Kwa sababu kule Mwanalumango shamba, ila tukaenda tukaonekana sisi tumeenda kuleta miausho. Kwa siku tunatafutwa ni mimi mwimbaji na DJ na nilokuja nao wote, kwa tunatafutwa kwamba tunaonekana sisi ni tumeenda kuleta miausho kule, au sio bwana? Kweli sisi tulikimbia, tulikimbia, tulikimbia tukafika sehemu. Baada ya kufika sehemu tukapiga hodi kwa kwenye nyumba fulani hivi, yule mwenye nyumba akashindwa kutufungulia, au sio bwana? Baada ya kushindwa kutufungulia, siku tunasogea mbele. Baada ya kusogea mbele, watu wakawa wanazidi kutufuata kutokana na sisi wakatuona kama wezi nini, tumeleta miausho, wakataka kutuua. Dakika mwisho wale ambao wataka kutuua, mmoja wapo alikuwa anatujua kwamba sisi ni wasanii na yule mwanangu alikuwa ni DJ, tumekuja kupiga show, ndio akaja kutustendia bwana, hawa ndugu zangu wamekuja kupiga show na kila kitu, tunajua zile. Ila muda huo tushaibiwa laptop haipo, tumeiacha kule kwenye studio na tumeacha kule kwenye muziki na flash tushaibiwa kila kitu, tunajua zaidi simu zote tushatupa, au sio bwana? Yaani unakuja kuwekwa kwenye sehemu salama, hatuna chochote kile, tunajua yani bajeti yenyewe tulienda nayo shaibiwa kila kitu. Hiyo ndio changamoto ambayo kubwa ambayo nilikutana nayo mimi, na tuliibiwa laptop, tuliibiwa flash, tuliibiwa bajaji tulienda nayo, tuliibiwa simu, tunajua zile. Ya, hiyo ndio changamoto ambayo nilikutana nayo mimi kwenye muziki.
Bwana Chidadi, kwa kumalizia sasa, mashabiki zako tutegemee nini au mashabiki wa Chidadi Traveler wategemee nini kutoka kwako?
Mashabiki wategemee kwamba muziki mzuri unakuja soon, tunajua kutoka na majuzi kati tu nilipata msiba faza yangu. Ya, nilipata msiba faza, kwa hiyo sasa hivi bado nipo kwenye maombolezi, yani nipo kwenye majonzi. Ila baada ya majonzi kuisha, 40 ikiisha, kwa sababu 40 ni mwezi wa 5 tarehe 4, ikishaisha 40 tu basi wategemee mazuri mbele yatafuata. Kwa hiyo
Bwana, leo tulikuwa na Chidadi Traveler. Tuliingia mtaani kwake maeneo ya Tabata huko Swahilini.
Kaongea mengi tu, unajua mengine yanahuzunisha kidogo na amepitia majanga kama unavyoona ya msiba, ila tegemeeni mambo mazuri kutoka kwa Sherald Traveler. Bwana, unaangalia Middle Focus TV, muziki na riziki. One love.